Unaweza ukasema kwamba mkali Konde Boy, maana tangia alipokuwa na bibi Abigail Chams, bana, amekuwa ni msanii ambaye anaachia mawe kinoma. Harmonize before alikuwa kwenye relation zingine ambazo alikuwa nazo, na unatambua kwamba Harmonize anapokuwa kwenye issue nzima za kuachia ngoma za kimapenzi bana, ni mkali sana, kwa sababu alishatuambia hapa Bongo bana, hakuna msanii ambaye anaweza kukaa naye peni kwa peni wakachora maandishi hivi akamshinda, hajawahi kumuona kabisa. Hili tumelithibitisha na limethibitishwa kwamba Konde Boy ni mmoja wa wasanii ambao wanaandika sana kwenye zile ngoma ambazo za kimapenzi. Wengi wanasemaga kwamba Konde Boy tunatakiwa awe anaacha kila siku kwa sababu mashabiki zake huwa wanapata furaha. Furaha ya nini? Ni ya ngoma kali, zawadi pekee ambayo Harmonize huwa anawachiaga mashabiki zake. Sasa hizi hapa ni ngoma of course zinazotrend kupitia majukwaa mbalimbali bana ya kuuzia muziki. Sasa mimi nakuletea Ace bana, ngoma ambazo 8 zinafanya vizuri kupitia mtandao wa Boomplay, au so bana. Tukazifahamu hizo ngoma ambazo zinafanya vizuri kupitia jukwaa la of course jukwaa la Boomplay. Nafasi ya 8 inaitwa Venus iko kwa Faceless bana na Serotonin. Lakini nafasi ya 7 inaitwa bana Looking for Love akiwa na Mbosso bana. Hii ni ngoma ya kwake Darasa ambayo inapatikana kwenye albamu ya Darasa, ngoma inaitwa Looking for Love au bana. Nafasi ya 6 inaitwa Halaho ya kwake Shallipopi aiso bana. Nafasi ya 5 ni ngoma inaitwa Wangu ya kwake Harmonize akiwa na ngoma ikiwa inaitwa Wangu ya kwake Marioo akiwa na Harmonize. Ni ngoma yao ya 4 by the way wanaifanya. Sasa unataka kujua ngoma zingine ambazo ameweza kufanya, ngoma kama Naogopa, ngoma kama Away, ngoma kama Disconnect, na hii inaitwa Wangu ambayo inapatikana kwenye album ya kwake Marioo inaitwa The Godson. Nafasi ya 4 inaitwa Joy is Coming ya kwake Fido au so bana. Ni moja ya track ambayo inafanya vizuri kinoma noma au so bana. Sasa ni moja ya track ambayo wengi wamesema kwamba hii ngoma ni kama vile bwana mzetu mwanetu Fido bana amepita kwa Diamond, as you know kwamba huyu ni msanii ambaye of course anapatikana moja kwa moja pale bana Nigeria. Ngoma inaitwa Joy is Coming. Kama bado hujasikiliza bana, ukimsikia humu ndani bana msanii wetu Diamond ameweza kusikika kabisa. Sasa watu wanajiuliza, yeah, wa Nigeria wameanza kupita kwenye level zetu au ndio hizi sisi tushapita kwenye level zao? That's why watu wanakuwa wanabaki na question mark on that. Ngoma ya pili inaitwa Nairobi kwake Marioo amempa shavu BN kutoka pale Kenya, moja ya wasanii ambao wanasemekana kwamba wako vizuri sana kwenye live performance au so bana. BN anakuambia anasikitisha sana na wasanii wa East Africa kuweza kuwa kwenye malumbano ambayo hayana msingi, kwa sababu wanakuwa wanaua game, wanaua kiwanda chetu cha muziki. By the way, tunatakiwa kuungana ni kwenda international zaidi, kwa sababu wasanii wa West Africa bana huwa wanaungana na huwa wanaenda mbali kinoma, au so bana. Tayari mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji kutoka Chris Media 24, na ngoma ya kwanza kabisa ni ya kwake bana Abigail Chams amepasha Harmonize. Ngoma inaitwa Me Too, ni moja ya track ambayo ipo kwenye nafasi ya kwanza na digital platform mbalimbali imeendelea kukamatia hivyo. Umesikiliza, umeenda kaitazame.